Ni katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala ndogo ya Dar es Salaam. Macho na masikio yaliyo wengi leo yanaelekezwa katika mahakama hii, na kwa kiasi kikubwa watu wanasubiri tamko la Jaji Ngunyale kueleza kuhusiana na hatma ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuhusiana na kesi ya msingi iliyofunguliwa na wananchi watatu, Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya, ambao kwa pamoja wamefungua kesi dhidi ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa maana ya TAMISEMI, wakipinga ofisi hiyo kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya ofisi hiyo kusimamia na kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa, wakieleza ya kwamba kufanya hivyo ni kinyume na taratibu. Kwa mujibu wa wananchi hao, wanadai ya kwamba kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge hivi karibuni, anayepaswa kusimamia swala hilo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana INEC, jambo ambalo mawakili wa upande wa jamhuri ambao walikuwa katika mahakama hii na walikuwa wanabishana kwa hoja na wakieleza ya kwamba hakuna sheria rasmi ambayo inaruhusu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isimamie uchaguzi huo. Pamoja na mambo mengine, itakumbukwa kwamba kesi hiyo namba 23513 ya mwaka 2024 imefunguliwa katika mahakamani hapo na mwananchi watatu ambao nimekutajia hapo awali ambao ni Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza na Dr. Ananilea Nkya dhidi ya waziri huyo wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana ya AG. Itakumbukwa kuwa maamuzi ambayo yanasubiriwa yanatokana na mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na upande wa jamhuri kwa maana ya serikali, ambapo mnamo Oktoba 16 mwaka 2024 Jaji Ngunyale anayesikiliza kesi hiyo aliahidi kutoa maamuzi hayo, ambako aliahidi maamuzi ya kwanza ingetoka mnamo tarehe 25, lakini kutokana na sababu ambazo zilizokuwa nje ya mahakama kwa maana ya hukumu hiyo kushindwa kumalizika kuandikwa na kesi hiyo ikasogezwa mbele mpaka siku ya leo majira ya saa 6 mchana ambako hukumu ya msingi itasomwa. Nikukumbushe kwamba endapo mahakama itakubaliana na mapingamizi ya serikali, basi shauri hilo litakuwa limeifikia tamati, ambapo mahakama itatupilia mbali zaidi mapingamizi ya jamhuri, basi kesi hiyo ya msingi basi itakuwa inaendelea kwa mahakama kutoa uamuzi na endapo TAMISEMI na haki ya kusimamia uchaguzi au la. Kwa mujibu wa muda wa siku mbili ambazo zilikuwa zimepita ambazo ni Oktoba 15 na 16 mwaka huu, mahakama ilipokea na kusikiliza mapingamizi matatu kutoka kwa jamhuri, ambapo pingamizi la kwanza linahusu uwepo wa kesi ya kikatiba ya kupinga ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia uchaguzi, kesi ambayo imefunguliwa na mwananchi anayefahamika kwa jina la Wallace Mayunga. Sambamba na hilo, pingamizi la pili na la tatu linalenga kiapo kilicholetwa mahakamani hapo na upande wa waleta maombi, ambako inaelezwa kwamba kiapo hicho hakikufuata utaratibu na pia ikidaiwa kwamba kiapo hicho ni kina maelezo ama kina maelezo ya ziada. Na katika kesi hiyo, kumbuka, waleta maombi ambao ni wananchi watatu kwa maana ya Bob Chacha Wangwe, Bubelwa Kaiza pamoja na Dr. Ananilea Nkya wanawakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na Mpale Mpoki, Jebra Kambole na wengineo, wakati kwa upande wa jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na wakili wa serikali mkuu Hang Changa. Mpaka hivi sasa tunazungumza katika mahakama hii idadi makumi ya watu tayari wameanza kujitokeza na tunasubiri kuona, na pengine kwa mfano juma lililopita baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa walijitokeza katika eneo hili na hasa viongozi kutokea vyama vya upinzani. Kwa mfululizo tulishuhudia katibu mkuu wa chama cha Chadema John Mnyika, lakini alikuwepo pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Lakini wakati kesi pia inaendelea katika mabishano, moja kati ya watu ambao pia wamewahi kuhudhuria mara kadhaa ni Joseph Selasini ambaye ni makamu mwenyekiti bara wa chama cha NCCR Mageuzi, na wadau wengine kadha wa kadha wamekuwa wakijitokeza kwa nyakati tofauti kwa ajili ya kufuatia. Leo ni siku ambayo tunatarajia kuona mwitikio mkubwa zaidi. Tusubiri tuone kitu gani kitatokea, na sisi tuko hapa mahakamani kujuza kile kitakachojiri.